Fanikiwa kufika Kenya salama?
Alhamdulillah tulifika salama, lakini kitu ambacho sikufanikiwa ni kuweza kuwasponsor mume na mtoto.
Okay. Naam. Okay. Na kipindi hicho wamekwenda kama wakimbizi.
Naam.
Naam.
Sasa kufika kule ndio nikaja nikajua sasa hii ni Kenya kabla ya mwaka 2010, 2010.
Naam. Mm-hmm.
Ilikuwa ni Kenya ambayo bado constitution ilikuwa ile ya zamani, na constitution ya zamani ilikuwa haimruhusu mwanamke kuweza kumsponsor mume na mtoto.
Ndio. Ndio.
So kwa sababu ya hivyo sikufanikiwa kuweza kuwasponsor mume, akaambiwa aondoke baada ya miezi 3. Alafu baadaye nikajaribu kumsponsor mtoto, nikamwambia mtoto ni jukumu lake, ni property ya babake, na wewe pia umeolewa na mtu wa nje, na wewe pia ni property ya mume wako.
Ya mumeo. Kwa hiyo ukajikuta na wewe unakuwa mkimbizi ndani ya nchi yako uliozaliwa.
Yeah, kwa hiyo sikufanikiwa ndani ya nchi yangu. Na
Pole sana.
asante.
Ilikuwaje maisha sasa yalikuwaje hapo?
So mume akaondoka na mtoto akaenda Ivory Coast, akarudi Ivory Coast.
Wapi? Ivory Coast.
Yeah. Mimi nikaendelea kukaa na mtoto, lakini nikaongea na babangu, nikamwambia hii idea kama siwezi kumsponsor mtoto, ni afadhali mimi sasa nirudi Marekani.
Okay.
After all ni mtu ambaye nilisoma Marekani, nikamaliza Marekani na tukarudi Liberia, lakini sasa wacha nirudi Marekani.
Okay. Ilikuwa rahisi kumwacha msiri wako, mtu wako wa karibu, mumeo kipenzi, ukamwacha aende, ukabaki?
Kulikuwa hakuna njia nyingine ila hilo, kwa sababu kama hawezi kuishi Kenya, ataenda kuishi wapi? Tulifikiria mpaka maybe aje Tanzania, lakini ikawa ndio hivyo hivyo idea, na mimi naenda Tanzania, sasa itakuwa ni sote ni wakimbizi Tanzania.
Naam.
So ikaona ni afadhali aende zake Ivory Coast, na yeye bado alikuwa na ile belief ya kujitia moyo kwamba hivi vita karibu vitaisha, karibu Wamarekani hawezi kuiangusha Liberia.
Naam. Nitaisha.
Kumbuka Wamarekani ndio walinunua ile nchi.
Ndio, Liberia.
Sasa akadhani Wamarekani hawezi kuiangusha, vita vitaisha, vita ni kujipa moyo.
Okay.
So haikuwa rahisi kumwona kuondoka, lakini kulikuwa hakuna njia nyingine. Unajua kuna vitu tunasema you can control, vitu ambavyo unaweza kuvicontrol, lakini kama kitu it's beyond your control unakiacha.
Okay.
So ikabidi nimwache aende.
Lakini ulimwacha aende ukiwa na matumaini iko siku atarudi mume wangu, au ulimwacha aende akiwa kama nani?
Nimemwacha kwenda kujua kama ataenda Ivory Coast na mimi nitaenda Marekani, na eventually yeye sasa atakuja kutujoin Marekani.
Marekani, Marekani.
Maana after all aliishi Marekani.
Sawa sawa.
Yeah, so yeah, akaenda Ivory Coast, mimi huku nyuma nikafanya safari nikaenda Marekani na mtoto.
Okay.
Naam.
Maisha sasa ya mume yuko mbali na mke yuko mbali yalikuwaje?
Mwanzoni nilijipa moyo sana kwamba mambo yatamalizika, karibu tutaungana tena. Ikawa anakuja yeye kama matembezi tu, atakuja New York, atakaa mwezi, miezi miwili, au sisi tutasafiri tutaenda kumjoin Europe.
Ndio.
So mwanangu akaanza kumuita vacation dad, maana kama baba wa likizo.
Mm.
Ila mtoto hajui kitu.
Okay.
So yeye yuko huku, mimi niko huku. Ilikuwa changamoto kubwa sana, kitu ambacho sikuelewa ni, na of course baadaye nikaja nikajua, ndio iko kwenye story kwenye kitabu, ni kwa nini hakuja kutujoin.
Ndio. Okay.
Kwa sababu yes, kwa sababu alikuwa ameshaanzisha familia kule.
Kwa nini hakuja kuwa join? Okay.
Na
I see. Ulipokeaje?
imetokea kwamba nimekuja kugundua jambo hilo hapa Tanzania. Kwenye kitabu kidogo wamekosea, wameandika miaka 30 ya mama kufariki.
Naam.
Ilikuwa actually miaka 20 ya mama kufariki.
Ya mama kufariki. Yeah.
Tulikuja for memorial service, kuja kumfanyia khidma mama hapa, mimi na dogo zangu, na yeye of course akaja na mtoto.
Ndio, ndio.
Sasa siku hiyo niko kwenye kitabu, so situeleze hii hadithi kwa urefu, except tumekaa, mwenzangu ametaka kutumia simu yangu, maki yake ilikuwa ifanyi kazi.
Ndio. Naam.
Nikachukua simu yangu nikampa, akawa anaitumia kutwa nzima.
Okay.
Sasa usiku tumekaa Zikaingia messages.
Okay.
Kuingia messages nazisoma, ni messages ambazo za kusisimua mwili. Maana kwa mwanamke kuona message inatoka kwa mwanamke mwenzako.
Okay.
Anamwambia
Kipindi hicho tayari mlisha join tena na mumeo.
ndio tuko hapa Tanzania.
Mpo Tanzania kwa ajili ya kufanya dua ya marehemu mama.
Memory ya marehemu. Yeah. Sasa yeye yuko hapa na mimi Tanzania.
Aha.
Na hiyo message anatumiwa yeye kwa sababu alitumia simu yangu.
Ndio.
Na ni message ambayo inamwambia kama humpendi, make mimi sipendwi, kwa nini huko na mimi for Christmas kule Liberia?
Okay.
Na of course namba ya Liberia. And then inamwambia rudi nyumbani, nyumbani kwako ni hapa, meaning Liberia. Nikaisoma zile messages, moyo ulinipiga. Nikamwambia I think hizi messages ni zako. Typical. Akaichukua ile simu akazifutia yale ya mbali mbele yangu. Alafu akageuka akaniambia mimi sijui unasema nini, hakuna messages hapa.
Oh, maskini. Pole sana.
Asante.
Kiliendelea kipi sasa?
Kupokea kitu kama kile kilikuwa kigumu sana. Mtu una invest katika ndoa, unajitolea kwa maisha yako, unaamini kwamba huyu mtu ni mtu wangu wa maisha, na nimeinvest heavily.
Ndio.
Kusema invest, yeye ni mkimbizi la Ivory Coast, mimi alhamdulillah na kazi Marekani, na uwezo zaidi kuliko yeye. Ikawa pato langu nalikata nampelekea yeye, na yeye ameniaminisha kwamba zile pesa nampelekea yeye ni pesa ambazo anatumia kufanyia maisha, maki kujenga business.
Na baada ya vita.
Baada ya no, hiyo ni wakati wa vita. Sasa yuko Ivory Coast, sio Liberia, yuko Ivory Coast then.
Naam. Sio Liberia. Sasa.
So mimi najikini mimi mwenyewe
Okay.
kwa kumpelekea yeye, halafu
Kwamba unajua mumeo yuko kwenye ukimbizi, afanye maisha katika maisha ya ukimbizi.
ndio
Kumbe akaanzisha familia kule.
familia mpya na so ilikuwa ni kitu kupokea kiliniumiza sana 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 sana, na ilibidi, na tuko Tanzania kumbuka, na niko na family yangu Tanzania na mtoto naye, unafanyiwa vitu kama hivyo, lakini kitu cha unyama sasa.
Na hakika.
Ikabidi nimwambie aondoke, naambia tafuta sababu yoyote ile, tuambie family yangu kwamba inabidi aondoke mapema, lakini mimi kwa hakika sikutaki tena.
Ndio.
Na baada ya hapo niligundua, unajua sisi wanawake tuna hiyo uvumilivu, tunavumilia, tunavumilia. Kuna hizi telltale signs niliziona, vile akija New York, alikuwa sio kama zamani, Lakini unachukulia mtu ile distance, mpaka mwe pamoja mjuane tena.
Ilivyokuwa awali.
Kwa hiyo upendo ulikuwa zaidi ya kwangu mimi kumwonyesha yeye kuliko yeye kunionyesha mimi. So hizo signs zilikuwepo, lakini sio sign mwanamke anapenda ku accept.
Naam.
Kwa hiyo ni kama ni kitu nilikuwa na mezea na ficha, lakini ile siku iliyofika hapa kulifanyia kitendo kama kile nchini, nchi ya mama yangu ambayo tumekuja hapa kwa msiba wa mama, unakuja kunifanyia kitendo kama kile, nikasema no.
Kuhani msiba wa mama.
Hapo sasa huyu jamaa amecross, kuna ile demarcation line, umecross ile boundary.
Naam.
Nikamwambia aondoke tu.
Okay.
Kwa hiyo nimeandika kwenye kitabu yeye kuja hapa kwenye memoriam ya mama yangu ndio ilikuwa ndio mwanzo na mwisho wa maisha yangu na mimi na yeye.
Ya mama.
Sawa sawa, ni msomi mwanataaluma, lakini umefungua pia vile vile NGOs mbalimbali katika jamii kwa ujumla, hasa Kenya. Kwa utaalamu wako na kwa haya yaliyokukuta, njia sahihi ni ipi? Kwa sababu tumeona leo watu wanachukua hatua ya mpaka kutoa uhai wao kutokana tu na kesi za mapenzi. Unamwambiaje mtazamaji ambaye pengine anapitia katika yale ambayo wewe umepitia?
Kitu ningependa kumwambia mwanamke mwenzangu, ukikutikana na kitu kama hiki, ni jipe muda, usikurupuke ukafanya kitu ambacho kitakuja kuathiri maisha yako. Mimi kumwambia aondoke, nilitaka nijipe muda wa kutafakari hili jambo. After all ni ndoa, huivunji tu ndoa.
Ndio,
So unajua wazungu wanakwambia kuna kitu kikikutokea, either you react or you respond. React ni unakurupuka. Saa ile mimi kumbuka, unakuta message kama ile ya mwanamke anakuletea, anakwambia mume wako huyo, anamwambia yule mume, we huyo humpendi.
ndio,
Kwa hiyo huyu mume ni maneno ameshamwambia yule mwanamke.
ndio.
Wakati ule unakuwa na hasira, na ilinipanda hiyo hasira, but nikajipa ile time, nika breathe, kusema nikireact hapa atakayeathirika sio mimi tu, nina kijana amelala chumba cha pili ambaye ni mwanangu. Mimi nasema katika maisha yangu nimeishi kumpa mwanangu stability.
Naam,
Kwa hiyo leo siwezi just kufanya kitu ambacho kitaumiza maisha yetu.
kitamuumiza.
Kwa mimi nachoambia mwanamke mwenzangu, ukijikuta katika situation kama hiyo, ni kweli hasira na kupata, na ni hasira kali sana, lakini jirudishe kidogo nyuma, rudi nyuma, utafakari kwamba utakachokifanya kitaumiza wangapi. So respond, don't react. Sijui Kiswahili nitakieleza vipi hicho.
Kubali.
Kubali kile kilichotokea, lakini usireact, because mara nyingi ukireact ndio inakuja hizo, utasikia mtu ameua.
Ndio.
Ningeweza kuchukua kitu mimi nikampiga nacho, God forbid, angeanguka angekufa. Wakati ile ni hasira, lakini wanasema hasira hasara. So usifike katika kipengele hicho cha hasara.
Okay.
Hasira yako ni hasira, jipe time. Ndio kitu nilichokifanya mimi.
Naam, tueleze sasa kwa ujumla maisha hayo tumeweza kuyaona, lakini ulifanya tukio hapa Tanzania la uzinduzi wa kitabu hiki Survive.